Hello, hello Watanzania wenzangu, karibuni sana katika channel yetu ya Afya Daily. Na leo tutaangalia kidogo kuhusu minyoo. Tutaangalia madhara ya minyoo. Minyoo ni ugonjwa ambao tunaupuuzia sana Watanzania. Ni ugonjwa ambao tunaupuuzia kwa kweli, lakini ni ugonjwa mbaya mbaya mbaya, unatisha. Ukiangalia katika video hiyo unaweza ukaona huyo mtu anayetoa minyoo tumboni. It's very bad, very very bad. Tujitahidi wapendwa, tuweze kunywa dawa za minyoo kabla haijafikia stage hiyo. Yaani hiyo minyoo imefikia stage hata dawa haisikii, sasa imekomaa kabisa kabisa, imo ndani ya tumbo la binadamu. Minyoo ni mibaya, na minyoo tunaweza tukaipata kupitia njia mbalimbali.
How long does it take for them to accumulate like this?
Aidha kunywa maji ambayo yana mayai ya minyoo, ama kula chakula ambacho hakijaoshwa vizuri, kama mfano matunda, lakini chakula pia ambacho hakijaiva vizuri. Tuna tabia ya kula chips na chips na kachumbari hizi za cabbage. Cabbage inatunza minyoo sana. Kwa hiyo ni vizuri kama unaweza kuiandaa kwa usafi, ustadi, ukaipitisha kidogo kwenye moto ili isibaki na ubichi ubichi ule ambao unaweza ukatunza mayai. Tunaweza tukaona pia uchafu, mfano kwenye mikono, kucha ndefu zinaweza zikasababisha kutunza uchafu ambao utaweka mayai ya minyoo na ukajikuta umekula kama hujaosha mikono vizuri ukapata minyoo pia.
Ah, spaghetti. Spaghetti is very nice. Hivi ni
Ukitoka chooni hakikisha unanawa mikono yako vizuri na sabuni ndio uweze kula chakula.
Naona kama spaghetti
Lakini hebu tuone dalili za minyoo: maumivu ya tumbo, kupata kigumu, kuharisha, kujisikia mchovu na mlegevu kutokana na kupungukiwa damu. Minyoo inanyonya damu pia wapendwa. Minyoo inaweza kusababisha ukawa huna damu. Muona minyoo yote hiyo jamani, tunaweza tukaumwa tumbo, tukasikia kukohoa kohoa, zote hizo ni dalili sometimes za minyoo, kuwashwa sehemu ya haja kubwa. Hebu twende hospitali tukapime, tunywe dawa. Kuna dawa za minyoo za kunywa kwa ajili ya kuzuia, lakini ukiwa nayo pia angalieni video hiyo jamani.
Nafaa muite mama yake mumuonyeshe. Naomba sena kidogo. Namba 20.
Endeleeni kusubscribe, like, share. Karibuni tena muendelee kusikiliza.